Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, tutamwangazia msichana Mariama mwenye umri wa miaka 22 ambaye huku akiungwa mkono na Umoja wa Mataifa anatumia kilimo kuisaidia jamii yake nchini Guinea Conakry. Na kwa upande wa mashinani tutaelekea nchini Vietnam kusikia shuhuda wa manufaa ya bima ya afya. Karibu. Naam, ni Jumatatu ya tarehe 17 mwezi Januari mwaka 2022, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha karibu tuwe sote katika habari za Umoja wa Mataifa, na kama ilivyo ada ya kila Jumatatu tunakuletea mada kwa kina, ambapo leo tunaelekea Afrika Magharibi katika nchi ya Guinea Conakry kuangalia harakati za msichana mwanafunzi Mariama za kujikwamua kupitia kilimo. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa la kazi duniani ILO limeonya mwaka 2022 sekta ya ajira inatarajia kukua taratibu na tena bila uhakika kutokana na kuendelea kuwepo kwa janga la COVID-19 ambalo limeathiri soko la nguvu kazi ulimwenguni. Taarifa hizo ni kwa mujibu wa ripoti mpya ya ILO kuhusu mtazamo wa ajira duniani WESO iliyotolewa leo Geneva, Uswizi, ikieleza kuwa kupungua huku kunatokana na kuendelea kuibuka kwa aina mpya za virusi vya COVID-19 kama vile Delta na Omicron. Ripoti hiyo ya WESO imeonya juu ya kuwa na utofauti mkubwa katika athari baina ya makundi ya wafanyakazi pamoja na nchi. Tofauti hizo zinazidisha kukosekana kwa usawa ndani ya nchi na hata baina ya nchi, hali inayodhoofisha mfumo wa kiuchumi, kifedha na kijamii kwa takriban kila taifa bila kujali hali ya maendeleo. Uharibifu huo una uwezekano wa kuhitaji miaka mingi kurekebishwa kwa kuhitaji ushiriki mkubwa wa wafanyakazi, mapato ya kaya na jamii, na pia uwepo wa utashi wa kisiasa. Zaidi ya dola milioni 138 za ufadhili wa dharura zinahitajika kusaidia watu milioni 1.5 walio hatarini katika jamii za vijiji katika pembe ya Afrika ambao mashamba yao na malisho ya mifugo yameathiriwa na ukame wa muda mrefu. Hayo yamesemwa na shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO hii leo jijini Roma nchini Italia, wakati wakitoa ripoti ya kina kuhusu mpango wa kukabiliana na changamoto za kilimo na aina ya msaada unaohitajika kwa kila kanda. Pembe ya Afrika ni eneo ambalo tayari linakabiliwa na uhaba wa chakula unaohusishwa na hali mbaya ya hewa, vikwazo vya maliasili na migogoro, janga la COVID-19 na uvamizi wa nzige kwa mwaka 2020 2021 ambao umefanya jamii kukabiliana na changamoto hizi hadi kufikia ukomo, kudhoofisha uzalishaji wa kilimo. Nchi za Ethiopia, Kenya na Somalia ndio zimeathirika zaidi. Na wataalamu wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya haki za binadamu wameonya kuwa uongozi wa Taliban nchini Afghanistan unaanzisha mfumo wa ubaguzi na unyanyasaji wa kijinsia kwa kiwango kikubwa dhidi ya wanawake na wasichana. Taarifa ya kundi hilo la wataalamu wa haki za binadamu kutoka Geneva, Uswizi, imeeleza kuwa wamekuwa wakishuhudia tangu mwezi Agosti mwaka 2021 msururu wa hatua mbalimbali za vikwazo ambazo zimeanzishwa tangu Taliban kutoa madaraka nchini Afghanistan, hasa zile zinazohusu wanawake na wasichana. Wamebainisha vikwazo hivyo vinajumuisha sera ambazo zinajumuisha adhabu ya pamoja kwa wanawake na wasichana zinatokana na upendeleo wa kijinsia na mila zenye madhara kwa jinsia ya kike. Wataalamu hao pia wamebainisha ongezeko la hatari zinazowakabili wanawake na wasichana, ikiwemo biashara haramu ya usafirishaji wenye lengo la kulazimisha ndoa za utotoni, unyanyasaji wa kingono pamoja na utumikishwaji. Wataalamu hao wamesisitiza wito wao kwa jumuiya ya kimataifa kuongeza kasi ya misaada ya kibinadamu inayohitajika kwa watu wa Afghanistan na kutambua haki yao ya kupona na kupata maendeleo. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani, na leo Nguyen Thi Quyen, mkazi wa Vietnam barani Asia, anaelezea tofauti ya huduma ya afya kabla na baada ya kupata bima ya afya. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa.
kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa basi ni wasaa wa habari yetu kwa kina au mada kwa kina, na kama nilivyokudokeza hapo awali, tunaelekea nchini Guinea Conakry kuangazia harakati za msichana mmoja ambaye katika umri wa miaka 22 pamoja na masomo amejikita katika kilimo ambacho anakitumia kuajiri watu wa jamii yake na pia sehemu ya kipato kikitumia kufadhili mapambano dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia. Harakati hizo anaziendesha kwa kipata usaidizi kupitia kituo cha biashara cha kimataifa ITC ambayo ni taasisi tanzu ya kamati ya Umoja Mataifa ya biashara na maendeleo UNCTAD pamoja na shirika la biashara duniani WTO. Kwa kina zaidi basi anasimulia Arnold Kayanda.
Bonjour tout le monde, moi c'est Kamara Mariam Siré. Je suis de la Guinée-Conakry, j'ai 22 ans.
Ndivyo anavyoanza Mariama Kamara Sire kwa kujitambulisha kuwa anatokea Guinea Conakry, moja ya nchi za Afrika Magharibi inayopakana na bahari ya Atlantic katika upande wake wa magharibi na kwingine ikipakana na Guinea Bissau, Sierra Leone, Cote d'Ivoire, Senegal na Mali. Hivi sasa akiwa na umri wa miaka 22 tu, Mariama Kamara Sire ni mwanafunzi, mkulima na pia mwanzilishi wa chama kinachopiga vita unyanyasaji dhidi ya wanawake. Mariama anaungwa mkono na programu ya ITC ambayo ni taasisi tanzu ya kamati ya Umoja wa Mataifa ya maendeleo na biashara UNCTAD na shirika la Umoja wa Mataifa la biashara duniani WTO. Programu hiyo kwa ajili ya kuwahusisha vijana katika masuala ya kijamii na kiuchumi Integra ni mpango unaokuza ujuzi wa kiufundi na utaalamu wa vijana wa Guinea.
Étant petite, je suivais ma maman dans son bas-fond, je l'aidais dans ses activités champêtres.
Mariama anasema alipokuwa mtoto alizoea kumfuata mama yake shambani akimsaidia kazi za hapa na pale.
J'ai commencé à faire des recherches pour avoir un bas-fond, moi aussi pour me débrouiller un peu, pour aider la famille et aider ma maman.
Anasema alipokuwa akaanza kutafuta shamba ili naye aweze kuisaidia familia na kumsaidia mama yake. Baba yangu alinunulia pikipiki ili niwe naambatana naye katika mashamba, anasema Mariama.
Mon papa m'a acheté une moto, donc je l'accompagnais. À travers l'accompagnant là, j'ai eu réellement le courage, moi aussi, de commencer.
Baada ya kuambatana naye kwa muda akapata ujasiri wa kuanza kulima mashamba yake mwenyewe.
Donc, on a commencé avec des buts.
Anasema walikuwa wanasafiri kilomita 20 kwenda kumwagilia mashamba hayo.
Moi, j'avais 21 buts. On partait à 20 km de la culture maraîchère.
Mariama anasema,
On a fait des aubergines, on a fait le piment, on a fait le maïs.
tulipanda mboga mboga, nyanya chungu, pilipili na mahindi.
C'est à travers cela que je me débrouillais maintenant à travers les activités jardin pour aussi développer une ONG que j'ai créée depuis 2016, l'Association des jeunes filles et femmes leaders de Guinée.
Kupitia shughuli zake za shamba mnamo mwaka 2016 akiwa tu mwanafunzi wa darasa la 10, aliweza kuanzisha shirika lisilo la kiserikali analoliita Shirikisho la Wasichana na Wanawake Viongozi wa Guinea ili kupigania haki za wasichana na wanawake.
Donc j'ai jugé nécessaire maintenant de faire des non seulement dans jardin, j'ai donc financer l'ONG par les activités agricoles.
Nilifikiria kuwa ni muhimu kubaki na shughuli zote mbili, anaeleza Mariama, akimaanisha kilimo na shughuli ya kuwapigania wasichana wadogo na wanawake. Anafadhili NGO kutokana na shughuli zake za kilimo na sasa anamiliki kampuni yake inayoitwa Sona kwa ajili ya maendeleo endelevu.
Aujourd'hui, je détiens l'entreprise que j'ai dénommée Sona pour le développement durable. Sona, c'est le nom de ma maman. Puisqu'elle n'a pas cessé de me soutenir.
Sona niliipa jina hilo la mama yangu kwa sababu hajawahi kuacha kunisaidia.
Elle m'a compris, elle a compris mes rêves.
Ananifahamu na anajua ndoto zangu, anaeleza Mariama. Ni wazi kwamba anachokifanya Mariama si tu kinainufaisha familia yake bali kinainufaisha jamii yake kwa ujumla, na kidunia anachangia katika kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Mathalan, lengo namba 1 linalolenga kutokomeza umaskini, namba 2 linalolenga kutokomeza njaa, namba 5 linalopigania usawa wa kijinsia, namba 8 la ukuaji wa uchumi na mengine kadhaa. Umoja wa Mataifa katika mwongo huu wa mwisho wa kuelekea mwaka 2030 uliopangwa kwamba kufikia hapo mwishoni malengo hayo 17 ya dunia yayo yamefikiwa, unaohamasisha watu kote duniani waliko kushiriki kikamilifu kufanikisha lengo kuu, ingawa ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona kwa kiasi fulani umekuwa kigingi cha kupunguza kasi, kama anavyosema Mariama kwamba wakati wa COVID-19 wamekumbana na ugumu mwingi.
Ici, en période de Covid-19, on a rencontré beaucoup de difficultés.
Kampuni yangu ilikumbana na changamoto nyingi kwa sababu hatukuweza kuuza vyote tulivyovizalisha, hata kwenda sokoni ilikuwa vigumu.
Dans l'entreprise aussi, on a eu beaucoup de difficultés puisque ce qu'on produisait ne sortait pas, donc il n'y avait pas de mobilisation.
Na kwa msingi huo, anaeleza kuwa ajira pia zilipungua Kwa kuwa katika kampuni yake wanaajiri vijana wengi na wanawake, lakini wakati huo wa COVID-19 hawakuweza kuwa na zaidi ya watu 20.
Même pour partir dans les marchés, c'était difficile. Donc
Akiwa anatembea katika shamba lake ambalo limesheheni nyanya chungu ambazo zinaonekana zimemea vizuri na zenye afya ya kupendeza, Mariama anasema anataka kufikia lengo la hiki alichokianzisha na ndoto zake zitimie.
Aujourd'hui, à travers mes activités,
Hii leo kupitia shughuli zangu na ujasiri wangu nimekuwa mfano wa kuigwa katika jamii yangu, anahitimisha Mariama akitabasamu na kumwegemea mama yake begani.
Shukran sana Arnold Kayanda kwa simulizi hiyo ya kusisimua na kuelimisha kuhusu mkulima huyo kutoka Guinea Conakry. Na sasa ni mashinani ambapo mkulima Nguyen Thi Quyen ambaye ni mke na mama wa watoto wanne kutoka Vietnam barani Asia anasimulia hali ilikuwa vipi kabla na baada ya kupata bima ya afya.
Tôi thì bị bệnh tiểu đường.
Ninaugua kisukari. Miaka 3 kabla ya kununua bima ya afya, nilikuwa nakwenda hospitali na ilinigharimu dola 440 kwa mwezi. Iligharimu fedha nyingi kama huna bima, hasa sisi wakulima.
Vì là nông dân mà. Thì trước đó
Nilidhani nina majukumu mengi, sikuona umuhimu wa bima ya afya hadi pale nilipougua na ikabidi ninunue bima ya afya. Tangu tumepata bima, mambo yamekuwa rahisi.
Thế đến khi rồi là mình bị ốm rồi mình
Nachukua dawa zangu kila mwezi. Tunashukuru sana kwa huduma ya bima ya afya inayotolewa na serikali. Bima hii inaniwezesha kwenda hospitali yoyote ninayotaka na kupata matibabu ninayotaka.
là biết là cảm ơn coi là
Hii imetufurahisha sana. Kila mtu anapaswa awe na bima ya afya.
cả gia đình là cũng phải tham gia là tất cả lên mua bảo hiểm.
Hongera sana Nguyen Thi Quyen kwa sababu bima ya afya ni jawabu mujarab, na ndiyo maana shirika la Umoja Mataifa la kazi duniani ILO linasisitiza umuhimu wa serikali kuhakikisha kwamba zinaweka mazingira ya huduma ya afya kwa wote ifikapo mwaka 2030. Basi kufikia hapo nami sina budi ya kuweka nukta katika jarida la habari za UN siku ya leo, lakini tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia kwenye Twitter rambaza @habarizaUN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.